Mataifa ya Burkina Faso, Mali na Niger yametangaza kujiondoa mara moja kutoka kwa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC, yakituhumu taasisi hiyo kwa kuendeleza ukoloni mamboleo na ubaguzi katika utekelezaji wa haki. Mataifa hayo matatu ya ukanda wa Sahel yameeleza kuwa ICC imekuwa chombo cha kuwaandama viongozi wa mataifa maskini hasa barani Afrika, huku ikishindwa kuwachukulia hatua wahalifu wakuu duniani. Katika taarifa pamoja iliyosainiwa Jenerali Assimi Goita, rais wa Mali, mataifa hayo yamesema kuwa ICC imepoteza uhalali wake na imeshindwa kutimiza wajibu wake wa msingi wa kuhakikisha haki na kweli kwa wote. Wamesisitiza kuwa mashambulizi ya mahakama hiyo yamewalenga viongozi wa Afrika, hali inayoonyesha wazi kile wanachokiita ubaguzi wa kimfumo. Uamuzi huu ni mwendelezo wa hatua kali zinazochukuliwa na serikali za kijeshi zinazoongoza mataifa haya ambazo tayari mwaka huu zilijiondoa kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa Afrika Magharibi ECOWAS na kuanzisha Jumuiya ya Mataifa Sahel AES. Hatua hiyo mpya inaashiria msimamo wa pamoja wa kupinga kile wanachokiona kama ushawishi na udhibiti wa taasisi za kimataifa dhidi ya uhuru wa nchi zao. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC iliyoundwa mwaka 2002 imepewa jukumu la kushughulikia kesi za mauaji halaiki, uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita. Hadi sasa mahakama hiyo imepokea jumla ya mashtaka 33, mengi yakiwa yanawahusu viongozi kutoka bara la Afrika. Wakosoaji wa ICC wamekuwa wakilalamikia upendeleo, wakisema kuwa mahakama hiyo inawalenga zaidi viongozi wa Afrika huku ikikwepa kuwachukulia wale kutoka mataifa makubwa yenye ushawishi wa kisiasa na kiuchumi duniani. Hata hivyo, watetezi wa ICC wanasisitiza kuwa kutokana na udhaifu wa mifumo ya haki katika baadhi ya mataifa ya Afrika, mahakama hiyo inatoa fursa kwa waathiriwa wa uhalifu mkubwa kutafuta haki nje ya mipaka ya nchi zao. Hatua ya Burkina Faso, Mali na Niger kujiondoa ICC inazua maswali mapya kuhusu mustakabali wa haki ya kimataifa na nafasi ya Afrika ndani ya taasisi za kimataifa. Wakati baadhi ya wachambuzi wakiona hii ni kama njia ya kujilinda dhidi ya uchunguzi wa kimataifa, wengi wanalitafsiri kama wito wa kuangalia upya usawa na uwajibikaji katika mfumo wa haki duniani.